Mashine ya kusaga na kukoboa. SGR Joshua Mutale, hii ni mali wazee, tumepata mali. Joshua Mutale ni Alfa na Omega kaka. Joshua Mutale hatari, umemwona namna ambavyo anakimbia bila kuchoka, running with ball, ana overlap kwenye wide space, kwenye eneo la kushoto kuna ku overlap, namna ambavyo anatumia inner half space kwenye eneo la juu kutengeneza nafasi, mashambulio, very fantastic. Anaifanya nafasi kazi ya mshambuliaji kuwa rahisi, kukaa kwenye eneo lake, positioning tunasema, na kusubiria mipira na kuscore.
Sawa, Dokta,
Huyo ndio Joshua Mutale. Timu tunayo jamani, mtupongeze, timu tunayo.
hujamgusa kabisa striker asiyeruka.
Striker Steven Desse Mukwala ni striker mzuri.
Kwala.
Kwanza striker anatakiwa ana four parameter. Parameter ya kwanza, namna ambavyo anajiposition anapokaa timu ikiwa haina mpira na namna ambavyo anakaa timu ikiwa ina mpira, with ball in possession. Ukimwangalia Steven Desse Mukwala amegusa eneo la 14 zone, manake eneo la hatari zaidi kwenye boksi la APR mara 19. Ndio eneo sahihi ambayo typical striker namba 9 anatakiwa kukaa. Maana yake amegusa mara 19 kwenye eneo la chini deep wise, maana yake kuja kwenye cycle arc amegusa mara 8. Maana yake most of time yupo kwenye eneo la nini la mbele. Ina maana akipata playmaker mzuri wa kumchezesha kama Jean Charles Ahoua au Dibra Mavambo au namzungumzia Mzamiru Yassin au SGR, maana yake akapata mipira mizuri, kuna chance creation nzuri, mipira mingi, uwezo wa kufunga ni zaidi ya 95% kwa hizo statistics ambazo nimekupa. Kwa hiyo kukosa goli la penalty ni kawaida kwa mchezaji na wala sio ubovu. Hata Messi na Ronaldo wanakosaga, unaona kukosa kutokufunga kwa muda ambao amepata, kapata chance mbili tu, chance nne za wazi, wengine wamekosa mbili, yeye kakosa mbili. Maana yake hakupata open chance ambayo angeweza kufunga.
Sawa, Dokta, haja kwenye utambulisho wa leo Aishi Manula, Israel Patrick Mwenda, Willy Essomba Onana hawajatambulishwa, na hiyo ndio kikosi ambacho 2024 25 Simba wanaenda nacho za Cuba. Hakuna taarifa rasmi yoyote kuhusu hao wachezaji watatu.
Za Cuba Aishi Manula tunaendelea naye, atakuwepo Simba Aishi Manula, lakini Willy Essomba Onana, kuna ofa mbili zimekuja na sisi ni timu inayofanya biashara. Kuna ofa mbili kuna moja ya dola 300,000 na moja ya dola 350,000, tunazisikilizia. Hiyo ya dola 350,000 ndio tunaweza tukaichukua akaondoka. Wewe anaweza kaenda Katari au Wydad Casablanca. Ni taarifa bora na nzuri kwa kwetu sisi, kwa sababu kama tumepata mchezaji ambaye vilabu vikubwa kutoka Katari na vilabu vikubwa kutoka Morocco, Wydad Casablanca wameleta pesa kumnunua, maana yake Simba Sports Club is a big platform. Lakini kuhusiana na mchezaji we Ezra Patrick Mwenda, ni rasmi sasa anakwenda Singida Black Stars, hatakuwa ndani ya klabu ya Simba.
Sawa.
Kibu Denis tumemsamehe, ni mchezaji wetu na wachezaji wakubwa na wazuri duniani wanagombewa. Kibu Denis tumemsamehe, ni mchezaji wetu, tutamuunga mkono, tunampenda, tunamhitaji, ni mchezaji wetu na leo ametambulishwa, umeona hapo. Na mimi Dr. Mohamed Hamisi tutasafiri nchi nzima kwenda kumtizama Kibu Denis Chibdenge. Na kwa taarifa zenu niwaambie, ana mkataba mpaka mwaka 2026 tarehe 27 mwezi wa 6, akiingiza mkwanja, yani mshahara milioni 15.4 kwa mwezi mmoja, kanunuliwa gari ya kifahari la milioni 120, kanunuliwa nyumba ya milioni 240 na Simba.
Kibu huyo.
Hawezi kaondoka Simba, na amepewa mkataba wa miaka miwili kwa shilingi milioni 350. Huyo ni Kibu Denis Kibdenga, hakuna kama Simba.
Sawa, dokta. Sawa dokta, hatujamaliza kwa Willy Essomba Onana.
Yes.
Anaondoka kwa sababu ya ofa au uwezo umegoma? Kwa sababu tumeona akiwemo kikosini ameenda mpaka Ismailia, lakini ameletwa golikipa Musa Kamara na yeye akiwa hapo, lakini pia alikuwa anatajwa huenda angeachwa kama ingetokea Elie Mpanzu angetoa Simba.
Haondoki kwa sababu eti uwezo umegoma. Hapana, ni mchezaji mzuri. Angekuwa hana uwezo, Wydad Casablanca timu kubwa isingeleta ofa dola 300,000, au timu kutoka Katari isingeleta dola ya ofa dola 350,000. Maanake Willy Essomba Onana is a good player, is a potential player, and that's why unaona hata vilabu vikubwa Afrika na nje ya Afrika, maanake bara la Asia wamemuona, wanamhitaji kumtumia, unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Wewe mchezaji ambaye Rulani Mokwena, one of the best coach in Africa, amemtizama kwa jicho la kiufundi akasema hii ni mali. Wana Simba, nipeni hela hii, ninawapeni hela, nipeni hii mali. Maana yake sio mchezaji mbovu, isipokuwa yeye mwenyewe na Simba tumeamua kufanya biashara. Mpira ni biashara, it's all about business.
Sawa dokta, umekiona kikosi chote cha Simba waliokuwepo msimu uliopita na wapya.
Yes.
Mpinzani wako hana maboresho mengi sana, unamfahamu vizuri.
Ndio.
Tarehe 8 ungelikuwa kocha, unaondoka vipi kwenda kucheza na Young Africans kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani?
Mimi tarehe 8 golini naanza na Musa Kamara, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea na ametoka Horoya Club Athletics, timu bora kabisa Afrika, golini. Namba 2 nacheza na Show Me The Way first half yo. Namba 3 nitaanza na Valente Nouma kule kushoto. Namba 4 na namba 5 Watauma Che Malone Fondoh pamoja Chamou Karaboue kwenye eneo la katikati la center back. Then kiungo ile pair tamweka Dibra Fernandes Mavambo na Augustine Okejepha kwenye eneo la katikati pale. Then kushoto nitamweka Joshua Mutale huyu SR, alafu kulia naweza kumweka Jean Charles Ahoua. Unaelewa vizuri? Alafu namba 9 nikamweka Steven Desse Mukwala, alafu 10 yake nikamweka Awesu Awesu, kiungo kutoka Kinondoni, mwana Kinondoni asiyekula chipsi. Awesu Awesu, umemwona anageuka kama tiara, anapiga anauta kama mimi enzi zangu kabla sija mzee, alikuwa hatari huyu Awesu Awesu hatari.
Dokta.
Mmemwona hii sajili yake ilipigwa kelele sana, kama mnakumbuka, ilipigwa kelele kwamba ni sajili mbovu. Mmemwona Awesu Awesu? Wewe ni mchambuzi wa soka, umemwona Awesu Awesu?
Sawa.
Mwana nimemhesabia pasi alizopiga ambazo ni accurate pass zilikuwa pasi 112. Awesu Awesu. Accurate pass, pasi ambazo zimefika 112. Dribbling rate ilikuwa ni 9 kwa 10. Pasi ambazo amepoteza Awesu Awesu ni pasi 2 peke yake. Maana yake ana asilimia 98.999 ya performance wise nzuri leo.
Sawa.
Awesu Awesu ukimwangalia amecheza kwenye eneo la juu, amegusa yani touching balls kwenye one third ya uwanja mara 19. Kwenye eneo la chini mara 21. Maana yake ile eneo ya kumswitch namba 8 unamswitch, namba 6 anakaa, namba 10 anakaa. Yaani huu ni kama kilaka. Ukimpa kazi ya fundi umeme anafanya, kazi ya mabomba anafanya, kazi ya chakula kusambaza anasambaza, kazi ya maji anafanya. Huu ndio Awesu Awesu, mmemuona katikati ya wanaume 6 anachukua mpira, hapotezi mpira, anatoa pasi, anafungua defense. Jamani, huyu Awesu Awesu tumsubirie tarehe 8. Kuna watu wataomba mpira uishe tarehe 8.
Sawa dokta, moja kati ya maeneo ambayo mlikuwa na changamoto msimu uliopita ni ulinzi kuanzia kiungo mkabaji na eneo la center back limefanyiwa maboresho msimu huu. Una rate kwa asilimia ngapi kwa performance ya leo?
Nikiangalia namna ambavyo aerial balls, maana mpira ya juu wameikilia mipira 31 kwenye mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, lakini mipira ya chini ball blocks zilikuwa 23. Mipira ya katikati maana yake kuclear ilikuwa mpira 6.